Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. As we all know kwamba msanii Harmonize pamoja na mtu mzima Burna Boy siku za nyuma walikuwa ni watu ambao wako poa kabisa, kutokana kwamba hata kwenye album mpya ya mtu mzima Konde Boy ambayo ameweza kurelease siku ya tarehe 14 Machi mwaka 2020, ilikuwa ni juzi pale maeneo ya Mlimani City, kuna ngoma moja ambayo amemshirikisha mtu mzima Burna Boy, lakini kwa taarifa tulizonazo ni kwamba kuna utofauti ambao unaendelea kati ya Harmonize pamoja na Burna Boy, na nitaweza kukusogeza na stori nzima. Usahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Harmonize alifanya tukio kubwa siku ya tarehe 14 ambapo alirelease albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East 2020 ambayo ina jumla ya nyimbo 18, lakini moja wapo ya nyimbo ambayo inafahamika kama Body kamshirikisha mtu mzima Burna Boy. Nataka nikusogezee na stori nzima kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Burna Boy. Na tunafahamu kabisa kwamba historia inaonyesha kwamba Burna Boy pamoja na Harmonize walikuwa ni marafiki na tayari washatengeneza ngoma moja ambayo iliwakutanisha Burna Boy, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz aka Young C OZ Chibudi Chibude, na ngoma ilikuwa inafahamika kama Kainama. Lakini this time around kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo vimefanya watu waanze kushtuka kwamba kuna utofauti ambao unaendelea kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na yule mkali na si mwingine ni mtu mzima Burna Boy. Kumbuka kabisa kwamba Burna Boy amekuwa ni msanii ambaye amekuwa ni msanii mkubwa this time around hapa Afrika, kutokana kwamba amechukua tuzo tofauti tofauti ambazo zinamfanya Burna Boy aendelee kuwa katika peak ya wasanii wakubwa Afrika, kutokana na zile tuzo ambazo ameweza kuzibeba, na anaweza kuzilisha kwamba ana uwezo wa kuendelea kuitwa lile jina ambalo linafahamika kama African Giant. Lakini Harmonize baada ya kurelease albamu yake siku ya tarehe 14, kuna vitu ambavyo ndo hivi sasa nakusogezea ni kwamba utofauti wa Burna Boy na Harmonize inasemekana umetokana katika nyumba ambayo inafahamika kama Fall in Love. Inasemekana kwamba nyimbo ya Fall in Love mtu mzima Harmonize alifanya ikiwa na mtu mzima Burna Boy. Tunaifahamu ile You Got Me Fall in Love. Nadhani unafahamu kabisa kwa sababu hiyo inapatikana katika album. Kama wewe ni mzembe wa kusikiliza album au hutaki kusupport album ya Harmonize, utakuwa hauifahamu ile hiyo nyimbo ambayo inafahamika kama Fall in Love, lakini wafuatiliaji watakuwa wameshasikia kile kipande na the way melody ambavyo wamekaa, inasemekana ile melody na mtu ambaye alikuwa ameingizia vocal mwanzoni alikuwa ni mtu mzima Burna Boy. You make me fall in love, ilikuwa ni sauti za Burna Boy ndio zilikuwa zimeingiziwa katika wimbo huo, lakini Harmonize aliona haya ni mazoea, alikata zile verse za Burna Boy na kuimba peke yake, na inaonekana ile sio collaboration. Fall in Love ipo katika album, lakini yeye akamshirikisha katika nyimbo ambayo inafahamika kama Body. Lakini baada ya album kutoka, Burna Boy ameweza kusikiliza vizuri ile ngoma ya Fall in Love, hajakuta sauti yake, amekuta sauti yake, melody yake ipo, You Got Me Fall in Love, melody yake ipo, lakini sauti yake imeondolewa na imewekwa sauti ya Harmonize. Ndio kitu ambacho kimemfanya Burna Boy aweze kukaa mbali na Harmonize, hajaposti hata album ya Harmonize, licha kwamba kuna nyimbo ambayo kashirikishwa na amesema hatatoa support yoyote kwa msanii Harmonize kutokana na hichi kitu ambacho amekifanya. Lakini hizo ni taarifa ambazo tumezipokea na ni taarifa za chini chini, lakini kikubwa ni pale ambapo Harmonize yeye kama Harmonize akiulizwa anajizatiti na kudai kwamba hana utofauti wote na Burna Boy, na kutokana kwamba atafanya tamasha kubwa hapa Tanzania ambalo litaweza kuwajumuisha Watanzania wengi na ataweza kuwakaribisha wale watu wote ambao aliwaalika au amewashirikisha katika albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East, na wazungumzia watu kama kina Fazi, Mr Eazi, Scarzy, mtu mzima Khaligraph Jones all the way from Kenya, Yemi Alade pia na watu tofauti tofauti ambao wameshirikishana Morgan Heritage all the way from Jamaica. Sasa let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen kati ya Harmonize pamoja na Burna Boy, lakini taarifa tulizonazo na taarifa za chini chini ndio hizo hapo nimebahatika kukusogezea. Usisahau kuniweka maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Boom.